Na mwanamichezo wa Seba Sport, karibu sana katika michezo ripoti, na mimi ni ripota yako Seba, niko hapa kukuletea ripoti za kimichezo. Klabu ya Al Ahly hapo jana imemtambulisha kocha mkuu wa kikosi hicho Jess Thorup kutoka pale Denmark. Jess Thorup anakuja kuchukua nafasi ya Jose Riveiro aliyeondoka katika kikosi hicho baada ya mwendelezo mbovu wa matokeo. Jess Thorup, na huu ni wasifu mfupi kuhusiana na kocha huyo ambaye kabla ya kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ametoka kunako kikosi cha Augsburg kutoka pale Ujerumani, ligi kuu ya Ujerumani, lakini pia ameshaifundisha Copenhagen ya pale kwao Denmark, ameshafundisha pia Ubelgiji kule kunako kikosi cha Genk pamoja na KAA Gent, lakini pia pale pale kwao ameshawahi kufundisha Midtjylland. Huyo ni Jess Thorup. Lakini tukija pia katika upande mwingine, hapo jana mashabiki wa Young Africans wamefurahi sana baada ya kumuona kiungo wao mshambuliaji Pacome Peodoh Zouzoua akicheza dakika 90 katika kikosi cha Ivory Coast kilichokutana katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Seychelles, mchezo ambao ulimalizika kwa Ivory Coast kushinda magoli 7-0, huku Pacome Zouzoua akionyesha kiwango bora licha ya kwamba hajafunga wala hajaassist, lakini amekuwa kwenye matukio bora katika mchezo huo. Pia klabu ya Young Africans hapo jana imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TRA United zamani Tabora United, na mchezo ulimalizika kwa sare ya 0-0. Naam, ya kwangu ni hayo tu. Seba Sport hapa, usisahau kusubscribe YouTube yangu ya Seba TV. Asante sana, uwe na wakati mwema.